Duke Abuya, Abuya na siku yake nakuja.
Yes.
Abuya na siku yake. Kesho tunataka tuandae utaratibu kesho. Hawa okote kesho Abuya.
Sikukuu hiyo kwa kazi anaofanya
Hawa okote kesho eh. Ngoja nitazungumza naye. Lakini mambo ya kupanga ya na captain tujadiliane kama kesho ataokota Duke Abuya nitawaambia. Uzuri mimi hivi mmechunguza hili jambo ndugu zangu? Mmechunguza hili jambo eh?
Jambo gani?
Kwamba kuna tofauti ya mimi msemaji na wazungumzaji wengine. Mmegundua tofauti?
Tupe elimu.
Wanaweza kuzungumza watu wengine wiki nzima na isiwe mijadala. Alafu mwanaume nikazungumza siku hii. Yaani kila mtu akataka kuchangia.
Simuona leo?
Simuona leo nimezungumza kidogo tu kwenye press pale. Kama dakika 20 tumezungumza. Naona kwenye ma Instagram huko watu wanapatika. Nimeona mpaka Zaka nikaja na makala. Akasema yes. Mwanaume kashafanya mambo yake. Ndio tofauti juu ya msemaji na wazungumza. Ah, mimi nikizungumza na kawaida tu. Hamna anayejali. Nikizungumza mwanaume, nikiweka maneno yangu na seti nini?
Kwa hiyo ndo umeseti standard.
Na seti agenda. Sasa hivi wanachambua, huyu anachambua huku, huyu anachambua mashavu, huyu anachambua, kila mtu anachambua cha kwake. Ndio nimeseti standard. Na kama inawauma nakwambia wengine bwana mdogo, wengine mashavu, wengine ratiba. Yaani mwanaume nimeongea dakika 20 tu leo Instagram umegawana vipande vya kujibu. Machawa wao na wao wenyewe wanapambana. Alafu siongei tena. Shamaliza, kesho nakuja kwenye burudani napata ushindi. Mpaka masalanga kitia kesho tap na kuongea tena. Hiyo ndio sifa unajua ya msemaji mkubwa. Sio unaongea kila siku. Ongea mara moja afu set agenda. Hao wengine ndio kila siku. Alafu anachosikika. Leo nimepost kitu, fikiri mmeona eh? Timu hizi tatu msimu huu tofauti yake nafikiri mmeziona eh? Yanga akitoka sare kinachojadiliwa timu mbovu, kocha hamna kitu, usajili umekosewa. Kolo wakitoka sare ligi imechangamka, hakuna maigizo, mechi zina mvuto, mpira kweli.
Mpira kweli.
Yanga akishinda, Yanga ananunua, Yanga anabebwa, GSM wameshaanza kuharibu ligi. Kolo akishinda, usajili umelipa, viongozi wamejipanga, nini?
Ubingwa
Yule nani yule Kolie, si Kolie anajua mpira, yani timu ishajipata. Azam wao wakifungwa, wakitoka sare, wakishinda, Ibenge hana baya, atumdai. Yani kila yani angalieni hiyo, yani sisi Yanga tukipata tu sare, tukipata sisi sare, Yanga, mjadala unakuwa kwamba Yanga imeshuka ubora, kocha hana mbinu, mara wanasema sijui tumechoka, usajili wa dirisha dogo mbovu.
pata sare ya 8.
Wakitoka sare hawa makolo, ligi ndio imekuwa tamu, hakuna maigizo. Mtu namheshimu kabisa, hakuna maigizo, ligi na tunakuwa hivi, si tunakuwa hivi na hivi. Sisi tukishinda, wananunua hao. Anabebwa hao. GSM anaharibu ligi. Marefa hivi. Wakishinda Kolo, usajili umelipa. Mara sijui nini, timu ishajipata. Kocha tunaye, viongozi endeleeni. Mangu nani apepewe. Akasema Azam sasa. Azam wao hawana shida. Wakiwekwa wakitoka sare, wakishinda, Ibenge bonge la kocha, hatumdai kitu. Hana baya, wamemaliza. Yaani sisi Yanga tumeseti standard, yani tumesetiwa standard. Tukiifikia shida, tusipoifikia shida. Sio mmegundua, yani tukiweka mtu goli nyingi shida, tusiposhinda goli nyingi shida. Tukitoka sare shida.
Huwa inawasumbua sometimes.
Ndio ukubwa, tusumbue vipi? Kwa mfano nimemsikia mtu mmoja leo airport pale, sijui ni mawenge ya mawingu angani huko, kashuka anasema eti Pamba wacheze hivi mechi zote hivi hivi, watafika mbali. Hata wao wakicheza kama walivyocheza na Yanga Zanzibar wanachukua ubingwa. Hata wao wakikamia kama kila mechi wakicheza na Yanga Zanzibar wanachukua ubingwa. Wasimsingizie tu Pamba, hata wao wakikamia mechi kama walivyokamia Zanzibar wanachukua ubingwa kabisa. Kwa hiyo wasitafute sababu, yani usitume watoto kwenye shughuli ambayo umeishindwa.
Kamwe hivi hii inavyo timu zinavyokuwa labda Simba, Yanga, Azam na namaanisha title contender wanapata sare. Hii kwako wewe inatoa ishara gani?
Mimi haitoi ishara yoyote. Kwanza hizo timu mbili Hazipo kwenye kuchuana na Yanga kwenye ubingwa. Zipo na mkakati wa kuisumbua Yanga ichelewe kuchukua ubingwa.
Kumbe
Hizo timu mbili hazipo kwenye mkakati wa kuchukua ubingwa. Zipo kwenye mkakati wa kuichelewesha Yanga isichukue ubingwa. Yanga shemepata sare Arusha pale, kila mtu kichwa chini, mashabiki wanaumia. Pata sare jana Azam Kigoma, wametoa kina Ibwe na Zaka, wanafurahia. Hapa hapa tungekufa hapa leo. Tungekufa hapa wanafurahia, wanapongezana. Una baya bonge la kocha. Hao wengine nao wamepata sare, wanafanya sherehe. Ni film naona sasa hivi, yani kumekuwa na trend ya sherehe nyingi timu inayopata sare na Yanga. Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba hapa kuna mkakati wa timu kuichelewesha Yanga isiwe bingwa. Ukitaka kuona ubingwa maana yake na wewe ungepata stress pindi ambako hivi wamefungulia wote leo hawa. Mbona kama kila mtu kafuata maji? Wao wa Saudia wote hawa.
Zimbwe tuwafuate Zimbwe. Zimbwe yule pale.
Zimbwe kwanza.
Zimbwe yule pale.
Lakini kama unakunywa hapa na
Kapteni anazunguka zunguka mchukue.
Bwana Zimbwe.
Perfume World, Perfume World.
Wote wa Saudia hawa wamefungulia leo. Wote wa Saudia hawa. Wamechanga.
Zimbwe.
Maka namuona kapteni. Wewe umeswali leo?
Zimbwe.
Lazimisha.
Ah, unanukia sana baba. Mpaka huku. Eh?
Bwana huyu bwana ndio anamiliki duka lako linaitwaje?
Perfume World.
Perfume World. Tunamaliza mechi, tunamaliza mechi kesho.
Nipo balozi hapa Kamwe. Kamwe. Niko balozi hapa Perfume World.
Ashakupa kazi?
Ah, nyepesi tena.
Hai, saa dede.
Perfume World hapa.
Umetokea hadi mbele. Tunamaliza mechi na ameniambia tumfanyie promotion. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza na bosi wetu GSM, nitakwenda kuchukua kibunda kidogo, alafu nitakwenda kufanya challenge pale ya kuwanunulia perfume wadada wa Yanga tu. Waje pale wafanye shopping, mimi nitakuwa na walipia cause bosi anatoa hela, mimi nasimamia zile hela mimi naenda mwenyewe pale Kwa hiyo kuna vigezo
Zoezi unasimamia mwenyewe mwenyekiti. Ah, yani hela ndio anatoa GSM. Wewe ndo mratibu, ndio kila kitu.
Mic zinazoenda ku break news si unaziona?
nitaweka.
Mic zinazoenda ku break news si unaziona?
Kwa hiyo mimi nitakuwa niko pale, kwa hiyo waambie wadada wa Yanga wajiandae. Tutakwenda Perfume Road, watakwenda kuchagua manukato wanaoyahitaji kwa sababu ndio
Kuna vigezo kwa wadada au ni
vigezo nitavitoa. Vipo sasa yenyewe tu vigezo. Kuwa wa Yanga namba 1, alafu kuna vingine nitavielekeza pale.
vingine visaidizi?
Visaidizi ili uweze kupata sababu naweza nikakuuliza mwanachama wa Yanga ambaye ni mdada ili upate perfume, na nikakuuliza taja majina matatu ya depu labda majina, ukitaja depu majina matatu unachukua perfume.
Na kadi ya wanachama watakuwa nayo.
Ni maswali madogo madogo, vigezo kama hivyo. Kwa mfano sio wa Yanga, si yule pale watu wengi hujua wamfahamu. Utawaambia sio wa Yanga ana umri gani? Ukijibu umri wake unapata perfume. Mkurugenzi wa wanachama na masoko huyo hapa. Nampigisha shoti anakuja. Njoo, njoo mkurugenzi. Umeona bwana? Nataka nikaweka swali kwa wanachama ambao ni madada. Bwana, kampeni hapa ya kwenda kupromote duka la perfume la Mohamed Hussein.
Inaitwa Perfume World.
Tutaifanya waka perfume ya ligi ikisimama hapa. Kwa hiyo nitakuwa kigezo namba moja ni kuwa shabiki wa Yanga mdada. Alafu nitakuwa na maswali. Kwa mfano, ukimtazama mkurugenzi wa masoko na wanachama ana wake wangapi? Na nitakuwa sasa mnajibu pale. Kwa hiyo nitakuwa mumfuatilie, si ndio?
Mbona kama umestaki bwana mkuu?
Bwana, kesho tunaenda kutembea tawi gani? Hebu tuambie program ya kesho Dodoma hapa.
Leo tumeanza katika kuhakikisha kwamba tunaisogeza karibu klabu yetu na wanachama wake. Tumeanza program maalum ya kuyatembelea matawi yetu kule yanakopatikana. Sio tu kila siku nasema tawi letu fulani, tawi letu fulani haionekani. Kwa leo mechi ya juzi wakati wa prison tulitembelea matawi kadhaa na leo tumetembelea tayari. Mmechelewa kidogo. Leo tumetembelea tawi la Swaswa pamoja na Dodoma Makulu. Alafu kesho tutatembelea tawi letu la Yangzi pale UDOM. Sawa eh? Lakini pia tuna tawi letu la hapa linaitwa Dodoma Next Level. Yaani tawi la Dodoma makao makuu, wakati nafikisha wanachama 500 ule ukomo, lilizaa tawi lingine linaitwa Dodoma Next Level. Kwa hiyo tunafanya hiyo kama session maalum sana na tunaitumia kutoa awareness na kuwafahamisha wanachama kupitia matawi yao umuhimu wa kulipa ada na klabu yao imetoka wapi inaelekea wapi, na vile vile kuwahi siti zao kwenye uwanja wetu mpya unaokuja. Tunajua uwanja ni mdogo, kwa hiyo kila mmoja aweze Kupata siti yake mapema. Kwa timu zenye viwanja tu, kwa timu zinazotarajia kujenga viwanja tu, lakini huwezi kuzungumzia siti za uwanja
Kwa wanachama wanapewa namba zao.
Kama una hati, kama bado una mzabuni wa kufanya hizo shughuli, unawezaje kuambia wanachama wako habari za uwanja? Mbona kama Dede umepata kigugumizi? Basi mimi namwachia msemaji.
Naachie mimi hapa.
Dodoma ilikuwa ni eneo la kwanza kabisa kwenye usajili.
Hivi Kobisi alipewa gari? Kobisi alipewa gari?
Lakini wana Dodoma.
Ngoja kwanza. Kobisi alipewa gari?
Kobisi.
Zile gari used ambazo zilitolewa juzi kati hapa. Kobisi alipewa gari? Hawajamdai.
Sio Kobisi, Kasali.
Alipewa gari Kobisi? Basi tuwashumu. Anaendeshaje na mikono ile imelainika lainika vile? Anaendeshwa kumbe. Itakuwa uwezo. Uendeshe gari mikono imelainika vile. Chuma ikipita unaachia wewe. Kobisi. Watadai gari lao sasa hivi. Mimi nawajua wewe, timu ya baba hiyo sasa hivi tungefungua wewe.
Itakuwa kama nani?
Yule mmoja alitaka kumfuata kwao kijijini, wakamuita mara tatu. Sasa huyu mikono laini laini huyu. Sasa hivi utasikia funguo kwa meneja.